Hasa ukiangalia sana mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wetu, suala zima la usafi kama ambavyo amesema mkurugenzi pale.
Mamlaka zinazosimamia miji zimetakiwa kuendeleza kazi ya usimamizi wa suala la usafi wa mji ili kuungana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kupendezesha haiba ya mji wa Zanzibar. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametoa kauli hiyo katika uwasilishaji wa maelezo ya mradi wa kusimamia usafi wa mji kupitia wazo lililoandaliwa na kampuni ya Vigo na kushirikiana na washauri elekezi kutoka Land Consultancy Limited. Mheshimiwa Hemed amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha usafi wa mji wa Zanzibar kutokana na mchango wake wa kuinua uchumi wa nchi kupitia sekta ya utalii. Ameeleza kuwa kitendo cha kuweka mazingira safi ya miji yetu kinasaidia kuvutia watalii kutembelea Zanzibar katika maeneo mbalimbali ikiwemo sehemu za kihistoria na kupelekea nchi yetu kupata fedha nyingi za kigeni.
Kwa hiyo lengo letu sote kwa pamoja ni kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi, lakini Zanzibar inaendelea kuimarisha suala zima la utalii, lakini na mambo mengine. Hii ni moja kati ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za usafi, lakini pia uchumi mpya. Kwa hiyo lazima tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mradi huu ukifanikiwa utasolve matatizo mengi sana. Kwa hiyo kwenye hili nitaka niseme mamlaka ambazo tunasimamia jambo hili, tusije tukalemaa tukaona kwamba tayari ndio tuko kwenye mradi tena, tunasubiri mradi uanze, sisi tena tumelala. Tuanze kupractice sisi wenyewe yale ambayo tunaweza kuyafanya sisi.
Akizungumzia juu ya wazo hilo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amepongeza kampuni ya Vigo kwa kushirikiana na Land Consultancy Limited kwa kuja na wazo zuri kwa wakati mwafaka, na ameahidi serikali itatoa ushirikiano stahiki kwa kuwapa kipaumbele.
Na mimi nakuhakikishieni serikali ya awamu ya 8 tutakupeni ushirikiano, na hili linapendeza zaidi kwa sababu linaendelea kufanywa na wazalendo wa Tanzania, linatupendeza sana. Propozi ya mradi huu tukifanikiwa, naamini sana tunaweza tukaanza vizuri kuelekea huko ambako Mheshimiwa Rais anategemea.
Naye mwenyekiti wa kampuni ya Vigo Mheshimiwa Taufik Salum Turki amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa sekta binafsi zimeamua kuja na mipango kusaidia nchi kutokana na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuzitaka sekta binafsi kushirikiana na serikali.
Tunataka kwenda. Sisi kwa upande wa private sector au kampuni ya Vigo, sisi tuko tayari. Je, serikali najua wanataka kulifanya, lakini je, wako tayari kuendana na sisi? Kwa hivyo hapa kama tumekuja kuchokoza, lakini hapo tulichojia tunataka tuanze, sio kumaliza, sio kuanza, lakini tunataka sisi sasa hivi ile nia na je, hii ndoa inawezekana? Tumeuleta maposa.
Amesema maelezo hayo ya mradi yaliyowasilishwa endapo yatafanikiwa kutekelezwa yatajibu changamoto nyingi zinazoikabili miji yetu katika eneo la usafi pamoja na masuala ya usafiri. Akiwasilisha ramani ya mji utakavyokuwa kwa mkoa wa Mjini Magharibi, Dr. Aleshiwa Clara ameeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kufanya mji wa Zanzibar kuwa kitovu cha utalii kwa kujenga madaraja ya kuvutia yatakayopita baharini na kuunganisha na mji mkongwe wa Zanzibar. Wakiwasilisha mada ya udhibiti wa taka pamoja na mfumo wa usafiri, Injinia Jonas Balengayabo na Injinia Albert Mwauzi wamesema taka zinaweza kudhibitiwa kwa kuandaa mfumo maalum wa kuzitumia taka hizo katika uzalishaji wa nishati ya umeme pamoja na utengenezaji wa mbolea. Wamesema zipo nchi nyingi zimefanikiwa kutumia taka katika uzalishaji wa umeme unaotokana na gesi, jambo ambalo limetoa tija kwa kustawisha maisha ya jamii baada ya kufunga vifaa na mitambo maalum ya kuzalisha umeme. Kikao hicho kimewashirikisha mawaziri wa wizara mbalimbali za SMZ pamoja na watendaji wengine kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali. Kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.